Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Uhali gani popote pale ulipo, karibu sana kwenye kipindi changu hiki ambacho mi nakipenda sana na yangu matumaini na wewe unakipenda pia. Kinaitwa SalamaNa. Kabla sijamtambulisha mgeni wangu leo, ningependa kukushukuru wewe na kukumbusha usisahau kutufollow kwenye Twitter, Instagram pamoja na Facebook. Jina letu ni YahStoneTown, lakini vile vile kwenye mtandao wa YouTube. Sawa, kule tuko na akaunti yetu ambayo kila wiki utakuwa na uwezo wa kuangalia vipande vidogo vidogo na vipindi vyote ambavyo sisi tumeshawahi kufanya. Leo kwenye SalamaNa niko na mshikaji wangu anaitwa Hamadi, lakini leo ni Salama na Seneda kwa sababu hilo pia ni jina lake. E bwana, salamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi?
Umependeza.
Baada ya kupata simu kwamba nakuja kwenye big show sasa hivi inabidi niingie shop takuja hivi hivi tu na vile vikizibao ambavyo vishaonekana kwenye mashow mengine.
I love it man. Umetisha sana Seneda. Umetisha sana. Nice one. Kwa hiyo baba, kiufupi leo ni new new eh?
Moya ndo hivyo. Hivyo kila kitu hapa ni kipi?
Umetisha sana. Mzima lakini?
Bwana, mimi mzima kabisa, niko na afya njema.
Naam.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nafikiri hilo ndo kubwa, mengine ni yanafuatia tu ziada.
Safi.
Lakini afya ndo kitu cha kwanza
Nafikiri yeah, nilikuwa nataka niongezee hapo hapo. Nafikiri kwa jinsi ambavyo tunakuwa ndo tuna appreciate kwamba afya ni kitu cha kwanza, lakini wakati tunakuwa siku zote tulikuwa tunafikiria pesa.
kabisa. Yaani uko sawa kabisa. Yaani liko ndo hivyo, mtu mwambie kitu kwamba ana mtu au mtu mwingine anaweza akawa ana mapene mfukoni na anaumwa malaria, takiwa kanunue dawa. Anaweza sinunue wala nini, anakaza yani kwa sababu tunajua baadaye nitapona, mapene yangu nitanunua kitu kingine. Lakini kwa siku hizi kadri muda unavyozidi kwenda tunagundua kumbe ukiwa na afya ndo unaweza ukapata hela zaidi ya hiyo ambayo uko nayo mfukoni.
Na sawa sawa kabisa. Kwanza nataka nianze kuzungumzia kuhusu style yako ya nywele. Siku zote imekuwa ya design kama hivyo. Kitu gani ambacho kili inspire hiyo style yako ya nywele?
Nafikiri changing za kichwa changu zilitokea, nakumbuka ilikuwa mwaka 2015, 16 hivi. Nilijaribu tu kuonyesha mabadiliko kwa sababu nilikuwa najiona tayari yani niko vile vile since naanza ni toka 99 yani nanyoa nywele fulani vidogo dogo. Kwa hiyo muda unavyozidi kwenda ujue kuna kitu kinatakiwa kifanyike ili biashara yako pia nayo iwe katika ubora ule ule. Tunaonaga hata makampuni tofauti tofauti wanavobadilisha hata nembo za chupa zao. Makampuni makubwa makubwa yanabadilisha, yani vitu kama hivyo. So hata mimi niliwaza tu kwenye biashara ambayo naifanya, ikiwa kila siku naonekana kwenye muonekano huo, haitoleta maana.
Kabisa.
That's why nikajaribu kufanya mabadiliko. Na hata hivyo hilo swali lako naweza likawa nikitoka hapa ni mwisho, kwa sababu naweza na wazo lingine la kwenda kubadilisha sasa, naweza kata kulinyoa.
Kabisa. Inakukera watu wanavyokuambia nywele zako unaonekana mchafu mchafu nini, au unaona babu we nimeshajiamulia mwenyewe?
Ni vizuri watu kukujadili kwa namna mbili, huyu aseme chafu, huyu aseme safi, ili wakustue. Wote wakisema safi itakuwa ni shida, wote wakisema chafu itakuwa ni shida. Kwa wanavonistua vile inawezekana bwana leo sijaenda kuosha nini, kwa hiyo narudi kwenye kioo najicheki. Lakini mimi mwenyewe ninachokiamini ni kwamba nywele zangu ndo nywele ambazo ndo kitu ambacho kipo kwenye mwili wangu kinachotumia hela nyingi sana kuliko hata vitu vingine ambavyo vipo. Kwa hiyo nywele tu, mafuta yake nafikiri ni gharama sana, namna kuzitunza zikae kwa namna ambavyo nataka. Kama unajua mazingira yetu ambayo tunaishi sisi huko ni mavumbi mavumbi mengi. Kwa hiyo muda mwingi sana natakiwa niziangalie kwa jicho la tatu, na ndio maana wewe ukiziona muda wote tunaziona ziko kwenye hali ya usmart tu, ila kule kwenye mitandao wale wana tuwaachage tu kwa sababu unajua wameamkaje.
True story.
Yeah.
Unapigaga super black ama zenyewe tu ziko nyeupe?
Hapana, Hapana, sijawahi kupiga super black, bado mpya.
Bado mvi hazijaanza kutokea huko.
Nafikiri huu ni urithi ambao tuko nao kwetu. Mimi mama yangu ana nywele nyingi kinoma. Baba yangu mwenyewe ana manywele mengi kinoma. Yaani baba yangu design alivyo kama shombe shombe fulani hivi wa Kijerumani. Kwa maana hiyo hizi nywele ni kawaida yetu. So mtoto wangu yule chonge manywele hayo, Saida manywele hayo. Kwa hiyo wala haina haja ya super black. Sijui uko uzeeni. Labda vitu kija kidondoka nini kijivujivu ile. Alafu ile pia ni hekima ukifikia kwenye mambo yale nini fresh, haina haja ya kutia mambo haya ya black yani.
Yenyewe sana ile. Yeah. Nice one. Watoto hawa ambao umewataja wawili.
Yeah.
Hujaoa wewe?
Yes, bado.
Inakusumbua kwamba una watoto wa nje na hujaoa?
Hainisumbui. Na hainisumbui na nafikiri inanikomaza zaidi ili hata nikija sasa kuingia kwenye ndoa nitakuwa nimeshajua vitu vingi sana ambavyo nafikiri wenzangu wengi nje wanavikosea, wanakutana na ndoa zao zina vunjika vunjika. Mimi nafikiri namna ya kumlea mtoto ambaye yuko nje ni namna ya wewe mwenyewe tu. Ukiachana kwanza na yule mama, wewe mwenyewe tu tengeneza upendo mkubwa, kwa sababu unakuta mara nyingi sana labda yuko huko na mama yake, haujui wao huwa wanaongeaga nini. Kwa hiyo wewe unapopata nafasi ya kuongea naye hata dakika 5, muonyeshe kwamba wewe ndo baba yake yani. Yaani hakuna baba mwingine, hata kama mama yake kuna baba mwingine anakujaga pale, yaani huyo baba awe miayusho tu, lakini kitokea juu ya asi kweli ndo baba mwenyewe. Yeah.
Nice. Nani amekufundisha hivyo vitu Madee?
Nafikiri ni kama unavyosema, unajua tunavyozidi kukua tunajifunza vingi. Tunaona tamthilia nyingi sana ambazo zinaonyesha namna ambavyo labda let's say mama wa kambo anavyoishi na mtoto, baba wa kambo anavyoishi na mtoto. Kwa hiyo ile peke yake inakuwaga ni elimu. Ni elimu ambayo mimi binafsi ambaye naangalia naweza nikawa najifunza. Kwa hiyo mimi nimejifunza nafikiri kupitia hivi vitu vya kiduniani vinavyoendelea kutokea. Yaani kosa lako wewe haliwezi kuwa kosa kwangu. Yaani kosa lako wewe inaweza likawa ni elimu kwangu mimi kwamba bwana Salama aligombana na boyfriend wake bwana, ikawa noma bwana, wakaachana, mtoto akaenda huku, mtoto sasa hivi anateseka. Kwa pale mimi nakuwa nimepata elimu kwamba kumbe waligombana kwa hiyo mtoto ateseka, mimi na wewe, mimi na girlfriend wangu hatuwezi kugombana, hata tukigombana basi tagombana wakati mtoto hayupo. Yeah.
Nimeipenda sana hiyo. Yaani kinoma noma.
Yeah, asante. Asante sana.
Ambacho mwenzako anakifanya anakosea ni nafasi yako wewe kujua kwamba pale
Amekosea, kwa hiyo wewe ndio ujifunze kupitia yule.
nice one.
Yeah.
Umekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana, katika watu ambao wameweza kumaintain, wewe hapo ni mmoja wapo. Kuna watu ambao tulianza nao huko nyuma wakati mimi natangaza na wewe unaimba, wengi tu, lakini sasa hivi hawapo.
Yeah.
Unadhani kitu gani ambacho kinakutofautisha wewe na watu wengine? Kwa sababu mazingira ambayo wewe umekulia ama sehemu ambayo wewe umetokea ni sehemu ya kisugu sana, ni sehemu ambayo unatakiwa uwe na kitu cha ziada. Lakini wewe uliamua kukaza kwenye mziki, haukuamua kwenda kufanya vitu vingine ambavyo unajua ulikuwa unavifanya, lakini tutavizungumzia baadaye.
Yeah, sure. Kweli.
What is it about you?
Mimi nafikiri washikaji zangu wameshindwa labda kitu kimoja. Sitaki labda niwataje majina kwa sababu watu wanaangalia, wanawajua watu fulani ambao sasa hivi hatuwaoni. Lakini mimi huwaga naamini kwenye vitu hivi viwili. Cha kwanza ni watu unaofanya nao ile kazi. Namaanisha huo unawaheshimu, huo una nidhamu, kwa sababu mimi ninapokuletea kazi yangu ya kwanza Salama, utakapoicheza ina maana tayari mimi nakwenda kuwa mkubwa. Kwa wewe unakuwa ni sababu moja ya kunifanya mimi niwe mkubwa. So natakiwa ni kurespect, ni kuheshimu, nifanye kila aina ya jambo ambalo litakufanya wewe usikwazike. Sasa unakuta wengine wanakosea tu kwenye vitu vidogo. Let's say anaitwa kwenye show ya watu, anapewa mapene, alafu atokee yule promoter kesho hawezi kukuita tena. Unaitwa kwenye kipindi, alafu hatokei au anachelewa. Salama hawezi kukuita tena. That's why unaona mimi mnaambia bwana saa 8:30, saa 8:30 nampigia bwana Saddam, bwana niko getini hapa. Mwanangu wewe mzungu kinoma. Akaambia no, mimi Mtanga.
Nice.
Au sio mzungu yani, ila tu naheshimu hichi ambacho nakifanya. Nafikiri hivi ndio vitu ambavyo wenzangu huko nyuma walivishindwa, na nafikiri walivishindwa kwa sababu gani? Wakati wanapata hela, zile hela zilikuwa nyingi. Unajua kipindi kile unapopewa 100,000, alafu umetokea sehemu kama Manzese, sehemu kama Temeke, unaona bwana mimi ndo mimi hapa. Kwa hiyo unakuwa unafanya vile vitu ambavyo hela inakutuma. Hela nayo muda mwingine sio nzuri ikiwa nyingi. Kwa hiyo inawatuma mtu anakula pombe, anakula manini, anajisahau, anajiona yeye ndo yeye kuliko hata mama yake, kuliko hata baba yake, kuliko hata familia yake. Anaanza kuwa na watu wengine ambao ndo baadaye Wanakuja wanampoteza kwenye ramani, kwa sababu wewe hutomuita tena kwenye show yako ukiona umemuita juzi ajaja. Kwa hata akitoa kibao chake kingine wewe unakipita tu. Kingine nafikiri ni kama tulichozungumza mwanzo, changing. Mimi niliweza kuchange. Mimi nilimetoka kwenye muziki ya kurap rap ile, nimerap sana, nimerap kama miaka 10 hivi. Lakini sikuwa napata kile ambacho nilikuwa nawaona wenzangu wanapata. Kipindi kile niko na kina MB Dogg pale, kuna kina Tunda, kuna kina Keisha, Zadanto, wote wanakuja wale wanatusua. Wote wanakuja, mara kesho kutwa unasikia mtu kanunua ndinga. Huyu anakuja huyu unasikia huyu, mara kesho huyu kaenda kujenga wapi sijui. Kwa hiyo vile vitu mimi vikawa vinaniumiza. Ningeweza kweli kuachana na mziki kipindi kile, kwa sababu nimeshafanya mangoma ambayo unaona anakuwa makubwa tu, nasifiwa, wana nikikutana nao wananipa tano. Hasa mimi unanipa tano wakati haunipi hela, kwa hiyo inakuwa inaniumiza. Kwa hiyo nafikiri baadaye nilivyokuja kuwaza mara ya pili nikaona kwani na mimi siwezi kuswitch. Nilivyokuja kuswitch tu na pombe yangu mimi pale ndo nilipoanza kupata mafanikio. Yes.
Na ni mwenyewe, hamna mtu alokuambia sio Tale wala sio Fela wala sio nani.
Hakuna mtu aliyeniambia zaidi. Tunakumbuka siku moja nilienda kwa mamu yule muhindi yule. Nenda kwa mamu nikamwambia, bwana, mbona kila nikija na MB Dogg hapa, kila wiki tulikuwa tunaenda na MB Dogg anachukua milioni 2. Mbona kila nikija hapa MB Dogg anachukua milioni 2, mimi nikija hapa unaniwekea jiwe 2, jiwe 3. Ah bwana, muziki yako wewe bwana sio kama ya hawa, muziki yako wewe haiuzi. Kaambia haiuzi kwa sababu gani? Kwa sababu wewe muziki yako unaimba, unawaimbia wauni. Wauni wale wanunui, wana duplicate, wanaenda huko na rekodi nini nini. Lakini sasa muziki ya MB Dogg, mama hana muda huo, dada hana muda huo. Kwa hiyo wewe nenda kabadilisha aina ya muziki wako bwana. Kwa hiyo mimi pale nikaondoka na lile neno, nenda kabadilisha aina ya muziki wako. Lakini cha kushangaza mimi nikaenda tu studio moja kwa moja, nakumbuka ilikuwa kama Kawa Records, nikaenda nikarekodi tu wimbo Hip Hop I Use. Kwa hiyo nilivyorekodi ule wimbo ndio ikawa topic kubwa, makelele huku huku. Kwa hiyo mimi akili yangu hawa wakishatulia tu hawa, mimi nawaonyesha maana halisi ya nini nimesema. Na kweli ni baada ya kutulia tu mimi nikadondosha pombe yangu. Pombe yangu imenionyesha njia ambayo nilikuwa naitaka, na mimi nikaa niko katika wale wanaofanikiwa.
Umeshawahi kuzungumzia iko kitu kwamba baada ya hiki ndo kikafuata hiki sasa?
Hapana. Hapana, nafikiri ndo tunaliongea hili.
So yani muda wote wewe ulikuwa unajua wapi mpira wako unataka udunde.
Yes sir, nilikuwa najua lakini sina uhakika, kwa sababu katika vitu ambavyo nilikuwa naviogopa ni mabadiliko. Yaani kuna marafiki wengi sana huwaga wanajaribu kuongelea swala la mabadiliko.
Kila mtu
Unapojaribu kufanya mabadiliko ya kitu chochote kuna mawili. Yaani 90% unadondoka, 10% tu ndo unaweza ukafanikiwa hilo lengo lako. Kwa hiyo mimi nikawa niko mule nafanya, nabadilisha na nawaza kubadilisha, lakini najua kabisa hapa nikipotea tu nimepoteza vitu vingi sana.
niko mwenyewe.
Yes, niko mwenyewe. Kwa hiyo hata wakati naipeleka na urekodi ule wimbo kwa MarcoChali pale, uweze amini niliuacha miezi 8. Siku hiyo baada ya kurekodi ule wimbo nikaachana nao. Sasa wakati nimeachana nao ule wimbo, ndo huku kuna ile story ya Abdul, yani Dogo Janja. Anasema Madee kaniibia mapene yangu, Madee kafanya hivi, ushaona. Kwa hiyo zile story zote zikawa zinaniataki mimi kwamba mwizi. Na kweli nikawa nikienda sehemu kwenye show, yani kipanda mimi tu, bwana shuka mwizi huyo. Miayusha. Kwa hiyo ikawa inaniumiza, nikawa siwezi kufanya tena mziki, nikawa nimeshakata tamaa.
Maskini.
Kwa hiyo nikabaki tu nyumbani. Sasa kile kitendo cha kubaki nyumbani, nakumbuka siku moja amenipigia simu AY. Bwana niko hapa MJ na nasikiliza dude lako. Nikamwambia dude gani? Mimi nishasahau. Hii nani kamwaga pombe yangu? Nikamwambia acha kuniayusha bwana. Kwa hiyo mimi nikaukataa ule wimbo. Nimekaa tena kama wiki, anipigia duli. Bwana wimbo wako huu. Bwana wimbo noma, tutoe. Nikamwambia acha kuniayusha. Sasa siku hiyo mimi tumekaa tu Tale kanambia aje. Mimi naenda kwa MarcoChali, sienda kufanya nini? Kwenda kule bwana, Mako akampa ule wimbo Tale. Akampa, mimi hata sikumbuki kama Chali tulimlipa hela. Kwa sababu Chali alikuwa mwenyewe ashajua kwamba mimi nimechanganyikiwa, sitaki tena masuala ya muziki. Kwa sababu kuna kibao kingine niliwahi kumsikilizisha kabla hiyo pombe yangu. Hicho kibao nilikuwa natukana sana. Sasa Chali akanigundua kwamba huyu ana stress. Akaniambia basi sikiliza, achana na huu wimbo. Wewe nenda kapumzike, siku ukipata nafasi njoo uchukue wimbo tuutoe.
Basi mimi ule wimbo ujue nimekutana nao tu redioni.
Oh.
Tale aliuchukua akausambaza tu kwenye maredio. Nikakutana nao, naona watu wote wanausifia. Kwa hiyo hata ile kesi yangu sasa na Dogo Janja ndio ikafunikwa na ile pombe yangu. Kwa hiyo nikawa tena shujaa mpya. Kwa hiyo mimi mabadiliko ni kitu cha kukiogopa sana, lakini ni kitu kizuri pia kukifanya.
Watu wengi, sio wewe peke yako, mabadiliko kwenye vitu vingi sana, kwenye maisha ya kawaida ya kila siku, kwenye masuala ya umri, kwenye kubadilisha kazi, yani vitu vingi.
Yeah.
Sio kila mtu ambaye ndio maana unakuta watu wengi wanadumaa kwa sababu wanaogopa mabadiliko.
Yeah, sure.
Okay. Tuongelee watu wako kina Tale ambao umewataja na swala la wizi kuhusu Abduli na mambo kama haya.
Yeah.
Seneda, hii story imekuwa haiendi mbali. Yaani imekuwa ikicheza hapo hapo swala la kashfa ya wizi. Pengine sio kwako wewe tu, lakini kwa Saidi, kwa Hamisi ambaye wewe umekuwa naye muda mrefu. Unadhani kitu gani ambacho kinaleta hizi story?
Kwa mfano labda nimzungumzie mtu ambaye mimi namfahamu vizuri, nimekuwa naye, Babu Tale. Mpaka sasa hivi mwenyewe anakuambia, "Eh bwana, wiki imepita sijatukanwa nini, nifanyaje nitukanwe?" Yaani kashazoea hizo mambo, anipurukushane. Unajua anapokuja mwanamuziki mpya, anatoka huko kwao akiwa yuko empty, hana chochote ambacho anaweza kuwa nacho.
Hana ramani
Yes. Kwa hiyo mimi let's say Babu Tale atajitahidi, atafanya kila analoliweza yule bwana apate, atimize ndoto yake. Lakini ndani ya hiyo ndoto yake na Tale naye anataka atimize ndoto yake. Yaani na maana ni namna ambavyo anatoa hela zake na yeye apate hela, sio kama mambo sijui ya kusaidiana sijui. Hakuna mtu ambaye anapenda namna ya kufikishana tu, kusindikizana sehemu yenye utajiri afu mimi nirudi. Watu wote tunataka tufike pamoja, au sio? Yaani wewe kama unataka kwenda kuwa tajiri, unataka kunishirikisha na mimi, basi twende wote, sio tufike sehemu afu wewe useme mimi nirudi. Sasa nafikiri hiyo ndo wanamuziki wengi wako nayo. Wakishakuwa wakubwa tayari wanakuwa na mabadiliko mengi. Cha kwanza fikra, cha pili marafiki, cha tatu familia yake nyumbani. Kwa sababu anavyokuwa anaonekana sana kwenye TV, huko mtaani mtu akionekana kwenye TV moja kwa moja akuchukulia wewe tajiri. Yaani hawajuagi kwamba hizi michongo sometimes watu wanaenda kuazima ndinga kali, wanaaktia wimbo, mtu mtaani huko au mkoani anaamini ndinga yake.
yako. Yeah.
Kwa hiyo watu wanakutengenezea picha ambayo kwamba wewe una hela. Kwa maana hela basi wewe kuna mtu anakuibia. Wakiangalia mtu ambaye labda yuko karibu na yeye anafanya mitikasi yako ni mtu fulani, Babu Tale. Basi inawezekana wewe Babu Tale anakuibia. Kwa hiyo yale maneno Babu Tale anakuibia, Babu Tale anakuibia yanazidi kukujaa wewe kwenye kichwa. Kwa hiyo siku limetokea tu kosa kidogo tu. Let's say mmepata milioni 2, milioni 3, labda Tale kakupa jiwe 5 afu kachukua ile 1.5, afu wewe ulikuwa hujapata habari. Kwa hiyo hapo hapo picha linaanza kuwa kubwa. Bwana, haiwezekani sasa hivi kumbe nyinyi mnaniibia. Na nafikiri hiyo imetokea kipindi cha nyuma, wanamuziki wa nyuma. Kuna elimu watu walikuwa hawapeani wakianza kufanya biashara. Sidhani kama kwa sasa hivi atatokea msanii.
Ilikuwa oya oya tu.
Sidhani kwa sasa hivi kama atatokea msanii atasema mimi naibiwa, sijui mimi nafanya nini. Watu watamshangaa.
Okay. Niambie jina lako lote.
Mimi naitwa Ahmadi Ali Seneda Kiondo Ali Sonyo Madee.
Ili Madee lilitokea wapi?
Madee ni jina la wajina wangu kabisa. Ni jina la wajina wangu ambaye yeye ndo anaitwa Hamadi. Kwa hiyo wakati yuko Tanga huko Horohoro wakawa wanamuita Madee. Sasa sijajua kwa nini walimuita Madee. Nafikiri labda kulingana na hili jina la Hamadi. Lakini yeye alikuwa analiandika MADII. So mimi nimekuja tu kuliswagisha, nimeweka MADEE.
Ndio.
Yes.
Okay.
Yeah.
Kinyumbani nyumbani wakati unaanza harakati sasa. Umesema kwamba mimi nataka kuwa rapa. Ilichukuliwa vipi?
Bahati mbaya, wakati mimi nataka kuanza purukushani za mziki, babangu mimi alikuwa ni mwanamuziki. Babangu alikuwa ni mwanamuziki, Western Jazz Band, Tabora Jazz Band.
Wacha.
Kwa hiyo hakupata mafanikio kwenye muziki. Kwa mujibu wake yeye, anaitwa Seneda, alikuwa anapiga gita.
Anaitwa jina lake?
Kwa hiyo yeye kwa mujibu wake hakuwahi kupata mafanikio. Kwa hiyo alivyoona mimi nahangaika na hizi pilika za muziki, alikuwa hapendi wala hazimii kabisa michongo hiyo, kwa sababu anajua kila kitu. Ananiambia mimi nimekesha kwenye mahoteli humo, Miaka 30 ngapi sijui, sijawahi kupata chochote. Wewe unataka kuhangaika hangaika na muziki hapa na kupeleka shule hautaki. Kwa hiyo mimi sina mpango na michongo yako ya muziki. Kwa hiyo sasa mimi nilichokifanya nikawa nimekimbia tu home kwenda sehemu nyingine ambako ndo nilikuwa naanzisha michongo yangu ya muziki. Bahati nzuri sasa, au sijui ni nzuri sijui ni mbaya, kuna kipindi fulani kilikuja cha Lidandas. Nakumbuka ile watu wanapewa pewa Lidandas nini.
Ndio.
Kwa babangu naye ilimkuta ile.
Unapunguzwa kazini.
Anapunguzwa kazini. Kwa babangu ilivyomkuta ile, inabidi sasa arudi nyumbani Tanga.
Maskini.
Kwa kitendo cha kurudi nyumbani Tanga, sina mimi nirudi kwa sababu bado dogo, mimi nikamwambia mimi siwezi kurudi. Ah, utakaa wapi? Inabidi anipeleke kwa babangu mdogo. Wapi? Manzese sasa. Kwa mimi nikawa nimekaa Manzese na michakato yangu yote ya muziki sasa ikawa imeanzia pale. Kwa wale washikaji zangu wote ambao nilikuwa nafanya fanya nao hizi pilika wote wakasafiri. Kipindi kile kulikuwa kuna wimbi la kusafiri ile. Yani ili uonekane gangu, uonekane mchizi, yani kwamba wewe umeiva lazima ukaibe.
Umeiva.
Kwanza ukisafiri hivi hivi tu kwamba hujaonyesha kwamba umeiba, yani unaonekana wewe hujasafiri yani. Yani lazima uende sehemu ukaibe. Lakini mara nyingi sana walikuwa wanaiba kwao. Naenda kwenu, nakumbuka kipindi kile ukichukua TV na deki, unapata nauli ya kufikisha mpaka sehemu moja hivi wanapaita Chimoio, Zambia. Unafika. Kwa ukifika kule ina maana michakato ya huko mwenyewe utaiweza. Kwa hiyo washikaji zangu wote sasa wakawa na michakato ya kusafiri, wakajikata. Kwa mimi nikabaki mwenyewe. Kwa hiyo nikawa tena ndoto zangu za kuimba kama zinataka kufifia. Ndo katika pilika zangu kuna huku nikakutana na Babu Tale, ndo
Mlikutana vipi na ujamaa?
Babu Tale mimi sikumbuki nimekutana naye vipi, kwa sababu yule jamaa yeye alikopo michongo yake mingine kabisa. Babu Tale unajua alikopo mchekeshaji. Babu Tale alikuwa mchekeshaji, wale watu ambao wanaigiza igiza sauti za watu.
Ndio, yeah, actually.
Sasa hata sijui nimekutana naye vipi, lakini from nowhere tu nikajikuta niko kwao. Yaani naanza maisha kwao. Tunapiga story. Yaani asubuhi mimi sasa natoka Manzese naenda kwa kina Babu Tale. Ina maana kama naenda kazini vile, ikifika jioni narudi tena nyumbani. Lakini sasa kule kwao, kwanza kabla ya hapo Tale kwao maisha yalikuwa ni maisha fulani hivi magumu sana. Kiasi kwamba shule ambayo hiki ni kistori tu kiko nje ya nini yetu, tutaendelea. Kiasi kwamba shule ambayo alikuwa anasoma Babu Tale, yani namna ambavyo wanatakiwa kusoma. Tale wako wawili, kuna mmoja anaitwa Idi, mmoja anaitwa Tale, mmoja anaitwa Tale ambaye ndo Hamisi. Wanafatana kidogo. Sasa wale walikuwa wanasoma shule moja inaitwa Makulumla.
Makurumla, yeah.
Makulumla kama sikosei atanisahihisha. Kwa hiyo ilitakiwa mama yao hana nguo, hana sare mbili za kuwafanya wao wote waende shule kwa pamoja.
Kwa wakati mmoja, yeah.
Nakumbuka hiyo darasa la 5 la 6 hivi. Kwa hiyo inabidi sasa aombe kule shule, mama Tale aombe kule shule kwamba bwana, mimi naombeni mmoja aingie asubuhi atoke hiyo saa 6 kwa sababu shift zilikuwa mbili. Lakini mkiwapanga wote kwa pamoja inakuwa shida.
Maskini.
Inakuwa shida ya nini? Mimi sina uwezo wa kununua uniform mbili. Kwa maana huyu mmoja akirudi anamwachia mwenzie, kwa sababu ndio ukawa ndio utaratibu. Sasa mbaya zaidi nakuta mmoja akichelewa siku anamsababishia mwenzie matatizo.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi mtu akishamaliza tu kule kengele imepigwa anarudi. Kwa hiyo mimi maisha ambayo kakuta kwa kina Tale pale, nimekuta maisha fulani ambayo yameanza kuchangamka. Kakake Tale anaitwa Mwarabu Bia, yuko na mahela kinoma yani. Yaani unajua na mahela kipindi hiyo kila siku mtu anakuwa na milioni mchezo.
Kudadade.
Sasa bwana Tale muelezee basi bro kama mimi naimba. Huyu ana noma nishamwambia. Kwa hiyo Tale akawa ananipigia ndogo ndogo, na mimi kweli nikienda pale nini nachana sana yani. Imbia sana watoto wa bosi pale, sio unajua. Sometimes unatumwa unga na mke wa bosi inabidi ukimbie chapa, yani uonekane wewe una nidhamu ili ufanikishe michongo yako.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikawa nafanikisha michongo yangu kweli bwana siku hiyo. Sasa nyinyi nani atawapeleka studio? Kaambia bwana sisi bwana, kwanza mnataka studio gani? Kaambia bwana sisi tunataka studio za Majani. Kipindi hiyo ni kurekodi kwa Majani wewe ni noma ujue. Moja kwa moja yani umetoboa.
Maliza.
Nataka kwa Majani eh. Sasa nyinyi mtamuingiaje yule? Kipindi hiyo nasikia Majani ukienda paka kugonga geti tu, katoka kakupa ambakati nini sio. Sasa ni stories sijui kuna nazisikia sasa sijui ni kweli kwa sababu sisi hatujakutana na hiyo hali.
Hamna kitu. Alikuwa mkorofi lakini ngumi sidhani.
Sisi hatujakutana na hiyo hali lakini mtaani story ndio kwa hivyo. Bwana yule Majani ukikutana naye.
Anakufukuza tu.
Basi bwana akamuelezea, mimi nikamuelezea, akasema bwana studio nzuri ni kwa Majani. Nani ataweza? Bwana sisi tumtafute nani? Sasa Tale mshikaji wake Raisi nakumbuka. Kwa hiyo anajua nao hao.
Bwana chonga na Ray C bwana. Tamwambiaje? Au basi ngoja nichonge na Makei. Kwa akampigia simu Makei, DJ Makei.
Ndio.
DJ Makei kupigiwa simu, bwana mbona freshi? Basi ngoja mimi nampigia Majani. Kwa Majani akapigiwa simu, bwana freshi wewe walete. Kweli bwana Makei tukamuunganisha na bosi ambaye ni kakake na Babu Tale. Sisi tukapangiwa tu siku ya kwenda pale studio. Kweli tumeenda pale, tumetengeneza biti. Tengeneza biti, tuko watatu sasa hapo. Lakini Majani akasema inabidi niwaekee watu wakubwa na nyinyi mtoke. Yani Majani design akawa akashatupenda tu. Poa poa. Kwa hiyo lini kafanyeni mazoezi mpaka si tarehe fulani mnaandikiwa pale. Na nini yako inawekwa kwenye geti pale, ratiba yako. Kwa hiyo ukija pale kama ratiba pale wewe jina lako alipo, yani usiguse lile geti. Fika siku kwenda studio Tale kachelewa. Tale kachelewa na Majani mambo ya kupoteza muda hana. Sasa bwana mimi hawa walio rekodi inatosha. Sasa wewe utarekodi nini? Ah bwana naomba na mimi niweke hata kidogo. Ndio ikabidi apewe nafasi sekunde 5 6 aseme si vijana kwenye mapenzi wacha data si nini nini nini. Lakini baada ya siku kadhaa tukakuta Majani kwenye ile nyimbo yetu katuwekea Ray C kwenye chorus, katuwekea na Inspector Harun kwenye chorus. Kwa hiyo nyimbo ikawa imetoka imeshiba. Nyimbo ilikuwa inaitwa Demu wa Mbali na Demu wa Karibu. Yani yupi fresh, yani kwa mfano wewe janki unakaa mtaani kwako, yani ipi poa, ni Demu wa Mbali ndo poa au Demu wa Karibu? Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaelezea namna ambavyo yeye anapenda. Wengine Demu wa Mbali bwana fresh. Oh wewe Demu wa Mbali unaweza ukaibuka huko ukakuta kumbe wana wanakuchola tu. Nafikiri huo ndo mtindo ambao nimekutana na Babu Tale. Sasa bahati mbaya Babu Tale akafiwa na dada yake. Alipofiwa na dada yake, familia yote ikaniambia sasa wewe si unajifanya mwanamuziki, tunaomba ututungie wimbo sisi familia yetu hii. Maana mimi nilikuwa na wasiwasi, bosi kafiwa hapa, michongo tena ya muziki itakuwa imeshaisha. Kumbe bwana ndo mtoko ule wa kufa kufaana ndo kawa kama ndo umenidhihirishia pale.
Maskini.
Kwa mimi nilivyopewa nafasi ndo nikatoa dude Kazi yake Mola. Ile Kazi yake Mola ina majina ya familia ya kina Tale tupu.
Ilitisha sana.
Yaani kuanzia watoto mpaka washikaji ambao wakubwa.
Mzee kama ulikuwa unatia ubani.
Yeah. Kwa pale ndo nikatokelezea nikawa Madee mkubwa, kila mtu anaijua Kazi yake Mola, Kazi yake Mola. Ndo nikaanza kukutana sasa na watu kina Tunda, kina MB Dogg, kina nani wote wakaja pale, ndo tukaitengeneza Tip Top Connection.
Nice one. Nafikiri ni katika makundi ambayo yaliteka mziki wetu, na tukizungumzia historia ya mziki wetu basi bila shaka nyinyi mko humo ndani.
Tutaekwa, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Bila shaka. Kwa jinsi ambavyo unakuwa na muonekano wako na mawazo yako, jinsi ambavyo unayaweka kila siku, unadhani mtu akitaka kukuelezea wewe atakuelezea vipi?
Nilitamani kuibadilisha taswira fulani vya ya wababa. Namna ambavyo tunatakiwa kulea watoto. Unajua wakati anazaliwa Chonge, mimi nilikuwa naona kama vile kitu fulani vikipya kwenye maisha yangu, japo kulikuwa kuna Saida.
Sasa
Saida sikuwa nimepata nafasi ya kumlea kama ambavyo navomlea Chonge, kwa sababu kipindi anazaliwa Saida ngoma ngumu, ushaona sina kitu.
wote mama mmoja au miguu tofauti mzee?
No, mama tofauti. Yes, mama tofauti. Kwa hiyo kipindi anazaliwa Saida ngoma ngumu, nikawa nakwepa kwepa sana vipengele fulani hivi. Lakini sio kukwepa kwa nia mbaya. Yaani nilikuwa nakwepa kwa sababu naambiwa mtoto anataka si kitoroli, mimi sina. Nalala mbele, najifanya kesho kesho. Si mtoto anatakiwa hiki, mimi sina. Kwa hiyo alivyokuja Chonge, sasa mimi nikawa natamani nionyeshe ulimwengu kwamba yani mimi ndo natakiwa kuwa mfano wa baba.
Nice.
That's why nilikuwa muda wote ukiniita tu nakuja na Chonge. Yaani mradi wewe uniulize kwa nini? Nakwambia bwana kwa sababu nampenda, kwa sababu nataka nione kina mama nao wanafanya mishe zao nyingine, hata sisi wa baba tuwe tunalea. Yaani usiwe mzigo wa kina mama tu kwamba wa mama wao wawe wanalea tu. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi ukinijaji kama baba ambaye sijui utavyoniita, lakini natamani niweke kwenye aina ya mababa ambao wanatamani mababa wawe mababa bora tu.
Nice one.
Yeah.
Okay. Ulishawahi kuiba?
Yes, si tu mimi na tumeiba sana.
Nini?
Tumeiba, lakini namna ya kuiba ulikuwa tunaiba vitu vidogo, lakini naamini tungeendelea. Yaani ningeendelea ningekuwa ni mwizi sana. Ningekuwa ni mwizi sana.
Jambazi labda.
Yeah, kwa sababu nafikiri watu wengi huwaga wanaanzia hivyo. So hizo mitikasi za kuiba mimi nimefanya sana na washikaji zangu haswa Manzese. Kipindi hicho ambacho nilikuwa nakuelezea sasa ndo na haso namna ya kukutana na Babu Tale. Kwa Kwa hiyo wakati tuko pale maskani kwetu, nafikiri tulikuwa tunajiita Muslim by nature, sababu unakuta wengi ambao tulikuwa pale ni Waislamu, lakini ikifika mida ya swala unakuta tunaenda kuswali nini. Lakini sasa mazingira ambayo tulikuwa tunaishi, hatuna kazi, tunataka tuvae tupendeze. Kipindi hicho Manzese ndo sehemu ambayo wauni wote wanatoka makwao huko wapi, Mambagala mawapi, wanakuja Manzese kununua mitumba.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa sisi wenyewe wa Manzese inabidi na sisi tupendeze, kwa sababu mitumba ilikuwa inapatikana Manzese, au labda mtu ameenda sana Ilala, lakini Manzese ndo ilikuwa kama ndo kitivo cha kila kitu.
Kabisa.
Kwa hiyo tulikuwa tunapenda tuvae hivyo. Pia tuko na wadada fulani wako mtaani nao watuone tunapendeza. Sasa tunapendezaje kama hatuna hela na hatuna michongo? Kwa hiyo unakuta sometimes zile dilidili za miayusho miayusho usiku tunaweza tukamvizia mtu tunakaba, na kipindi kile haupoli simu, unapola cheni. Unapola cheni kwa sababu cheni ndio zilikuwa dili sana. Simu nafikiri ilikuwa hakuna sana. Kwa hiyo ukipola cheni, kesho ukiamka ukiwa na jiwe zako mbili, ukiwa na 50,000, yani wewe unaweza ukaburuza wiki nzima, Manzese nzima wanajua kwamba fulani ana hela wiki hii. Kwa michongo tumefanya, michongo mingine ambayo tumejaribu kufanya, tulikuwa tunaiba sana magunia ya mkaa. Kwa tunaiba sana magunia ya mkaa. Kulikuwa kuna store ya mkaa ambayo magari yanatoka mkoani yanaleta mkaa kwenye hiyo store. Kwa hiyo sisi ili tule, mama ntilie wale wanatupa chakula fresh asubuhi, mchana, jioni, ili usiku wewe umletee mkaa. Kwa hiyo sometimes tunaingia kwenye magunia mkaa mle, tunachomoa chomoa mikaa nini, unapata kindoo fulani hivi, unaenda unakihifadhi, asubuhi unampa mama ntilie ili mchana ule. Sasa ikawa sasa tunataka zaidi ya vile tunavyovizoa, tunabeba gunia zima.
Kama kawaida ya. Dada
Asubuhi wenyewe akiamka hapa gunia limepungua, atakuwa ni watoto wao. Kwa hiyo ikawa kesi zinakuja nyingi sana. Nakumbuka mara mwisho nilipigana na rafiki yangu mmoja hivi ambaye sasa hivi ni rafiki yangu sana, anaitwa Saleh. Tulienda kwao kuleta noma, ni kwa sababu tu ya michongo hii ya kuibiana ibiana. Nenda kwao kuleta noma. Sasa tulienda kwao kuleta noma, yule mtoto baba yake kidogo anajiweza. Ushaona bwana? Akasema haiwezekani, wala watoto wanakaa wapi bwana, wala watoto wanakaa Manzese Tip Top. Akachukua wauni kibao rafiki yangu na lori nini, nakumbuka ilikuwa Kenta. Kuja pale bwana, vipi mbona mmekuja kufanya fujo kwetu? Sasa sisi kabla hatujajiuliza nini, kumbe zetu washajipanga.
Kudadeki.
Wakatutia sana misumari. Sasa mimi bahati nzuri kidogo nilikuwa ni kati ya watu ambao wako mstari wa mbele, yani mimi ndo nilikuwa kiongozi. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kusaliti kuonekana ati mimi nimekimbia. Kwa hiyo nilikuwa tayari nimeshanunua viwembe vyangu kwa sababu nilitegemea kabisa lazima mabwana watakuja. Kwa hiyo dogo yule Saleh kaniletea tena mambo yake ya bondia nini, kwa sababu alikuwa anacheza ngumi, yuko vizuri. Kaweza nini, kanitungua tungua kama mimba tatu, mimi nikafanikiwa nikamtia kwenye roba hapa. Kama John Cena. Sasa wakati natoa zangu nyembe nini nakata. Nakata, si unajua ukikata hivi hauoni kama unamkata mtu kwa sababu inakuwa ni nyeupe alafu kuna nywele.
Aya. Aya.
Kweli bwana, baadaye watu wakaja kuamulia. Sasa katika kuamulia, ondokeni kwenu bwana. Yule dogo naona kama analewa lewa hivi. Kulewa hivi mara madamu inaanza kumwagika. Nilivyoona madamu kibao hivi mimi nduki. Nduki nimekimbilia wapi? Nimekimbilia zangu Kinondoni kwa mjomba wangu, mjomba Hamisi. Kule kule kwa kina TID kule kwa kama mtaa pili. Nimekausha siku ya kwanza huku naitwa. Naitiwa nini? Kakako kakamatwa, nataka wewe urudi, wewe ndo kasimame mahakamani. Kipindi hiyo mahakama iko pale pale Manzese. Da! Nasikia mambo ya mahakama. Kwa hiyo maswala najiuliza mara mbili mara tatu tu. Faza kaja huyu hapa. Ikabidi mimi nichukuliwe nipelekwe nyumbani. Nyumbani nikafungiwa ili asubuhi nipelekwe mahakamani. Kweli asubuhi wazee wamekuja pale wamenichukua mimi napelekwa mahakamani. Bahati nzuri sasa, kumbe baba yule baba yake yule bwana ni mshikaji wake.
No.
Bwana kwa hiyo mwanao mwanao sasa itakuwaje? Mimi nishamgaramia mwanangu. Na kweli kaja pale kapigwa pigwa maplasta nini. Shingapi ndo kabidi wao wenyewe wakae pembeni. Kwa hiyo mimi pale sasa nikaelekezwa tu kwa hakimu namna ya kulipinga lile swala, then nipate zamana ili maswala yaje kumalizwa nje.
Wamalizane.
Nafikiri mimi nimesimama mahakamani mara mbili kwenye maisha yangu. Alafu zote nimetoboa.
Maskini.
Yeah, kwa hiyo tulipotoka nje nafikiri ile swali likaisha. Kwa hiyo nikasemwa sana, kwa nini unatusumbua? Kama vipi wewe hapa ama. Sasa kama vipi ile ama nikaona sasa mimi nitaenda kukaa wapi? Inabidi niwe tu mdogo yani. Kwa mdogo baada ya kama siku kadhaa ndo nikatoa sasa kazi yake Mola. Toa kazi yake Mola, wenyewe nyumbani wakaona hapo kwa babangu mdogo hapo. Wenyewe nyumbani wakaona poa, safi wewe kaa hapa nini, nikatoa na chumba nini. Kwa wanangu wote sasa wakawa wanadondoka getoni kwangu.
Kwa hiyo siku hiyo nakumbuka tulikuwa tunazindua albamu ya Kazi Yake Mola. Mwaka 2003 tunazindua, ilikuwa sehemu mbili, tunazindua Arusha, tunazindua na Kibaha Container. Zamani ukiwa unafanya albamu yako, unazindua albamu yako, unachukua makaratasi yale, unaenda kubandika mwenyewe, yani unatembea mtaani unabandika, jamani leo kinanuka sehemu fulani, kinanuka sehemu fulani. So nikaenda sehemu fulani hivi wanapaita Mabibo. Wakati nabandika hivi huku nimepewa kwa kina Tale, baada ya kutoa lile goma sasa Kazi Yake Mola, nimepewa ndinga moja inaitwa Mark 2, piga sana mziki. Kwa hiyo nikaenda maskani moja Mabibo kule nikabandika nini, afu sound sina piga sana. Machizi bwana wewe fala lazima mziki wako. Sasa mimi ambao vipi mimi fala kati mimi sasa hivi fulani. Mimi fala. Mchizi si akaja mpaka pale bwana zima mziki, akaingia kwenye gari nini kazima. Ile kitendo cha kuingia kwenye gari kuzima mimi kiliniuma sana. Nikamwambia poa ama noma.
Sorry kidogo.
Wakati na
Bwana, Madee.
oya
Haya. Mzigo ndo huu hapa.
yangu ye.
Ya kwako hii, tukuwekee hapo. Ulikuwa unaendelea na ile story yako.
Sasa wale machizi wale wavona mimi naendelea tu kubandika makaratasi, wakaja akaachana. Unajua zamani ile karatasi kulitengeneza mpaka kulibandika ina cost kama shilingi 50 hivi. Kwa hiyo ukilitoa moja na maana umenitia hasara. Kwa hiyo mimi sikukubali. Nikamsukuma yule dogo ambaye amemtuma. Kumsukuma yule dogo rafiki yangu alivyoanguka akawa kama kapasuka hivi. Pasuka wale machizi wote wakaja. Na wajua wote hadi sasa hivi bado washikaji zangu. Akaja walinipiga sana. Kumbuka ni sijawahi kupigwa tena kwenye maisha yangu kama ambavyo nilipigwa siku hiyo. Nilivunjwa taya. Nilivunjwa taya. Kwa hiyo sasa nikawa sijielewi. Wale machizi sasa washaona.
Na hapo una kazi.
Machizi na kazi wiki inayofuata. Wale machizi baada ya kuona sasa wameshaniumiza wakajikata. Wananchi pale, jamani msaidieni jamani. Hawanijui wala nani wala nani. Kipindi hiyo video si nini nini watu hawaangalii. Mpaka uje kusema wewe fulani uimbe kidogo ufanye hivi ndo watu wanakujua. Bwana wewe unakaa wapi? Kaba jamani mimi naitwa fulani. Wewe ndo wewe. Kwao pale makaburini, Malembe pale kwa hapa. Basi nani anaweza kuendesha gari hapa? Maana yake mshikaji wangu nilikuwa naye yeye alikuwa hawezi kuendesha gari. Kwa hiyo mchizi mmoja akajitolea, mimi nikaingizwa kwenye gari nikapelekwa mpaka nyumbani. Fika pale nyumbani nashuka tu hivi, mama vipi? Yaani siwezi kuongea.
Hata kuongea.
Kwa baba akanichukua akanipeleka kwenye hospitali moja hivi inaitwa Tip Top, hospitali ya meno. Nikatengenezwa, nikafungwa nyaya. Kwa mimi nikawa nimefungwa nyaya mwezi mzima, nikawa siwezi kula, siwezi kufanya chochote. Lakini sasa huku nina show, na show wapi? Na show pale Kibaha ya kwanza. Kwa uzuri wenyewe zile stories zikawa zimesambaa kwamba Madee amevunjika taya. Kwa hiyo sikuweza kufanya ile show, lakini nilitakiwa niende watu waone waamini. Kweli kipindi kile nikawa nimepanda pale jukwaa, watu wana bana poa, hamna noma.
Kama Kanye West fulani hivi.
Hamna noma fresh mwanangu. Sasa wiki ijayo tuna show Arusha, Arusha kule wanaambia ndo watu hawaelewi. Naona atuletea mambo ya dana, anatudanganya. Si nini nini. Kabidi tu nifanyiwe mpango twende. Siwezi kula na kunywa juisi. Muda wote nakuwa niko nayo na mrija kama hivi, then nimengolewa jino moja hapa kwa ajili ya kuweka ule mrija ili niwe nakula. Sasa bahati nzuri, yani namshukuru sana Professor J. Siku ya show imefika, naingia pale kwenye show. Sasa wewe unakuja kuimbaje? Professor ananiuliza. Nikamwambia nitafanyaje sasa na huku watu wote washatangaziwa kwamba mimi nakuja nini? Lakini kuongea siwezi kuongea, ila the way ninavyojaribu kumuelewesha Jay ananielewa. Kumbuka Jay akaenda akawaambia jamaa, huyu jamaa anaumwa. Kwa watu kwanza kumuona tu Jay pale ikawa ni moja ya kilindo changu, ni kama kanilinda kwamba mwana kumbe kweli, afu si yeye kaja.
Kilindo chako.
Kwa hiyo wengine wanakuja pale, hebu funua mdomo kweli, naangalia hivyo naona manyaya nini, ndio wanaamini kwamba mwana kweli kaumizwa.
Yeah. Dade.
Kwa hiyo ikawa ni sababu pia nzuri ya mimi kuruhusiwa pale kuto kuimba.
Yeah.
Ni kwa sababu tu ya Professor J the way alivyoelewesha. Basi tukaondoka pale, kesho yake tukarudi Dar es Salaam. Nakumbuka ndo ilikuwa albamu yangu ya kwanza ya Kazi Yake Mola, ilikuwa ina nyimbo almost 8-9 hivi. Nilikuja kuuza wimbo wa Kazi Yake Mola tu wenyewe kwa Majei. Nilimuuzia Majei ule wimbo, na nafikiri nimepata nafasi hapa nimwambie tu Majei, bwana Majei, nimekuuzia ule wimbo wa Kazi Yake Mola, lakini naomba ile change ambayo imebakia unilipe mshikaji wangu. Majei nakumbuka alinigea pesa kaza kipindi hiyo ni nyingi kinoma, na ndo ambao nilienda kununua kiwanja.
Ni
Nikaenda kununua kiwanja, na ndo sehemu ambayo mpaka leo mimi naishi kwenye hiyo nyumba ambayo Fanikiwa kujenga.
wacha. Kwa ajili ya kazi yake Mola.
Yeah, nilinunua kiwanja tu, afu nikakiacha kama miaka 10, 15. Kwa baadaye nilipokuja kutusua na pombe yangu mahela mwa ndio nikaenda nikatoa mjengo wangu na bonge la jumba, mshikaji wangu. Lakini hivi vitu vyote ambavyo tumejaribu kuvielezea hapa Salama, mimi nataka vikawe kama elimu, vikawe kama elimu ambayo hauendi darasani, yani unajifunza. Mimi sasa hivi nikimwona mtu anapigana, nikimwona mwizi anaiba, nikimwona sijui watu wanagombana, natamani nimfuate nikae naye hata dakika 5 nimwambie bwana, hii tatizo lake linakuja kwa hivi, ukifanya hivi inakuja kwa hivi. Unajua mtu sometimes anakuwa mkorofi kwa sababu hajawahi kupata madhara ya ule ukorofi wake.
Okay. Kuna mtu ambaye pia alikuwa akikusaidia kwenye mziki. Mimi nilikuwa najua hivyo, kutiatia pesa nini.
Yeah.
And then baadaye akaja akafariki.
Yeah. Yeah.
Yeah?
Yeah.
Naomba unielezee kuhusu yule jamaa. Na mwenyewe pia alikuwa familia ya Tale yule.
Yes sir. Sasa yule